Goli 7 tena fainali, na si fainali ya kitoto, fainali ya kombe la dunia. Kwa kusikia hiyo tena wakiwa nyumbani, uwanja wamejaza mashabiki wao na bado wakatandikwa goli 7. Kwa hiyo ni hali ya kawaida mpira wa miguu, hili wala si la kushangaa.
Ahmed ametuambia kuna kipindi mchezo umemalizika, ilibidi aje kutingisha kuguse kidogo huko, sawa? Ni kweli haya?
Alafu sasa yeye amekwambia, si ndio akasema?
Sina kuuliza na wewe.
Fuata alichokuambia. Kama ni hilo basi chukua hivyo, lakini mimi ni mtu wa kitambo sana kwenye soka na ninajua soka ni nini. Kinachotokea kwenye mpira huwa ni kitu cha kawaida na wala hakiwezi kunifikisha mbali kiasi hicho. Najua ni mpira na lengo letu ni kuona kwamba timu yetu inasonga mbele kwenye mashindano haya ya Azam Sports Federation Cup. Ni mtoano, tumetolewa. Sasa tunajipanga, tunajiandaa kwa ajili ya ligi ambayo inaendelea. Lakini kusema kwamba sijui imekuwa hivi ni maneno tu ya vijana ambao bado wanakuwa katika soka. Taratibu tunawafundisha namna ya kuenenda katika soka letu ili baadaye huko wasije wakachanganyikiwa alafu wakaonekana ni watu ambao pengine katika jamii hawako sawa sawa, na sisi bado tunawahitaji twende nao ili walau waje wawe vijana wema na wazuri wa kuleta tija kwenye soka la nchi yetu.
Tuliona mashabiki wa Ruvu Shooting dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90 wakipiga ngoma wakiwa wanashangilia timu yao pasi na kukata tamaa. Zungumza nao hawa Masau.
Ya, ni vijana ambao wanaamini soka ni sehemu ya burudani na soka si la kukatia tamaa. Ili ujue kwamba umefungwa, umepoteza mchezo, filimbi ya mwisho ya kuhitimisha dakika 90 pulizwe. Bado dakika 10 unaweza ukafanya maajabu. Hizo goli ambazo wenzako wamekutangulia zikarudi zote. Mchezo wa leo nimeeleza kuna mambo hasa matatu ambayo pengine yamesababisha matokeo haya kuwa hivyo. Jambo la kwanza ni majonzi. Tuko kwenye majonzi. Mchezaji wetu ambaye alikuwa akitumika ndani ya kikosi chetu kwa mafanikio makubwa, beki, alikuwa ni miongoni mwa mabeki wazuri, kipenzi cha wachezaji. Haijapita hata wiki tangu tumzike.